Katika kuendelea kusherehekea sikukuu ya Christmas, ikiwa leo ni siku ya kufungua zawadi, Umoja wa Madhehebu ya Dini ya Kikristo mjini Kigoma umeendesha ibada ya pamoja ya kuiombea nchi amani na utulivu pamoja na Rais Magufuli ili aendelee kuongoza nchi kwa kuzingatia haki, usawa na kupambana na rushwa pamoja na ufisadi bila woga wowote. Katika ibada hiyo, viongozi wa umoja huo wa madhehebu ya dini ya Kikristo wameeleza kuwa jitihada anazoendelea nazo Rais Magufuli zinagusa maslahi ya watu, hivyo anahitaji kuombewa. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ana taarifa ifuatayo.
Kwa kawaida Desemba 26 huwa ni siku ya kufungua sanduku ili kuona zawadi zilizomo, lakini kwa upande wa Umoja wa Madhehebu ya Dini ya Kikristo mjini Kigoma umetumia siku hiyo kufanya ibada ya kuiombea nchi amani na utulivu, ibada ambayo ilichagizwa na kwaya mbalimbali. Katika mahojiano, viongozi wa madhehebu ya dini wakaeleza umuhimu wa amani na utulivu katika jamii na taifa kwa ujumla.
Kuna vitu vingi vinavyoweza kuifanya amani iwepo na ambavyo ndio ujumbe wa Christmas ya mwaka huu. Hali ya kuridhika na mazingira uliomo, mfumo wa maisha uliopo, hali ya utawala, jinsi haki inavyotolewa. Lakini pia ukiwa katika nchi ambayo mtu mmoja anaweza kujirimbikizia mali ambayo watu wengi wangeweza kufaidika kwayo, lakini kala yeye mwenyewe, hakuwezi kuwa na amani mahali hapo.
Kama hakuna amani, tungepata vipi nafasi ya kuabudu? Kama hakuna amani, watu hawatafanya kazi. Kama hakuna amani, watu hawatazalisha. Na kama hakuna amani, tutakuwa wakimbizi kwenye nchi yetu, jambo ambalo si la kuombea, ni baya kabisa.
Hali kadhalika wakazungumzia dhamira ya kumwombea Rais Magufuli.
Tudumu kumwombea, kwa sababu unapokuwa kiongozi, na hasa kwa mambo anayoyafanya sasa kwenye nchi, kuna upinzani mkubwa, kuna vita kubwa, na mimi ningesema wazi kwamba vita kubwa sasa itakuwa ndani, maana ukigusa watu wenye mambo yao hawatakuwa kimya kwako.
Kila mtu kwa nafasi yake aliyopewa asimame kwa sehemu ya Mungu kulipigania taifa. Mungu ametuletea kiongozi anayesimama mbele za watu, anatangulia na kila mtu anamfuata kwa uhuru na amani, akiamini kwamba tunakokwenda tutafika salama.
Anza kuunga mkono kauli mbiu ya rais, hapa kazi tu. Lakini la pili ni kuendelea sasa kutafsiri hiyo hapa kazi tu kwa vitendo, yaani kila Mkristo na asiye Mkristo ahakikishe pale alipowekwa anafanya kazi kwa kuzalisha na kuhakikisha kwamba anatoa vitu ambavyo vinaweza vikaendana na kauli mbiu ya mtawala wa nchi yetu.
Taifa likiwa na uchumi mzuri, fedha zisipoenda kwa walaji wachache, maana yake tutaona baadhi ya huduma zinakuwa bora zaidi.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.